Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2026, kesi yake Mheshimiwa Lissu hivi sasa muda wa jioni ya leo imeweza kuahirishwa hadi siku ya kesho, kwani shuhuda mwingine aliyekuwa akitarajiwa kuwasili mahakamani ili kuthibitisha kuhusiana na kesi ya uhaini yake Mheshimiwa Lissu hajaweza kufikishwa. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kuendelea na habari zaidi, itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyo andikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze ku like na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, mshuhuda wa pili aliyekuwa akitarajiwa kuwa katika kesi ya Mheshimiwa Lissu leo hii huko mahakamani hajaweza kuwasili. Huenda ikawa ni changamoto ya kiafya, kwani sote tunafahamu kwamba mshuhuda wa kwanza katika awamu ya kusikilizwa kwa kesi ya Mheshimiwa Lissu aliweza kuwa na changamoto za kiafya, na naye pia wakati wa kusikizwa kwa ushuhuda wake kwa mara ya kwanza aliweza kuwa na changamoto ya kiafya na hakuweza kujiwasilisha mahakamani kama ilivyokuwa ikitarajiwa. Ila kuna hoja nyingine ya kwamba huenda kukawa na changamoto za kiusalama, na ndipo ambapo imeweza kuchangia kwa shuhuda huyu wa pili leo hii kwa njia moja ama nyingine kushindwa kuwasili huko mahakamani. Pia mtazamaji wangu, huenda ikawa kuna ombi la upande wa mashtaka au utetezi. Kwanza kabisa tunafahamu jinsi gani ambavyo kesi yake Mheshimiwa Lissu imekuwa ikirukishwa mara kwa mara. Haya yote kila yanapozidi kufanyika, sio upande wake Mheshimiwa Lissu na timu ama kundi lake la mawakili, bali wale walioweza kushtaki Mheshimiwa Lissu kwa kesi ya uhaini ndio wanaozidi kusababisha Mheshimiwa Lissu kesi yake mahakamani kurukishwa siku baada ya siku. Pia mtazamaji wangu, huenda kukawa na ombi la upande wa mashtaka au utetezi jinsi gani ambavyo utawala unavyozidi kupata changamoto siku baada ya siku. Mtazamaji wangu, hivi sasa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan unazidi kupitia changamoto kali. Hasa kuna habari juzi kati ambayo imegonga vichwa vya habari ikieleza jinsi gani ambavyo mmoja wa viongozi wakuu ama wazee wakuu wa CCM huko kijijini aliweza kuvamiwa na watu wasioweza kujulikana, jambo ambalo liliweza kusababisha jamaa huyo kuaga dunia, jambo ambalo limekuwa ni pigo kubwa kwa jamaa na familia ya jamaa huyo. Ila haya yote jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kuzungumzia hafla hiyo ama kisanga hicho cha kilichoweza kumkuta mzee huyo CCM ni vita vya kisiasa katika chama cha CCM. Hivyo basi huenda ikawa, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, jinsi kulivyokuwa na mvutano ndani ya chama hicho, huenda mashuhuda nao hivi sasa wanazidi kuhofia kujitokeza hadharani kuzungumzia kweli ama kuzungumzia swala la kesi ya uhaini yake Mheshimiwa Lissu. Sote tunafahamu kwamba kesi ya uhaini ilikuwa ni vita vya kisiasa kumpinga Mheshimiwa Lissu kuwania nafasi ya kiti cha urais katika uchaguzi ulioweza kupita. Mheshimiwa Lissu katika video niliyoweza kukuchezeshea awali ameweza kuweka hadharani kwamba siku ya kesho kikao kitaendelea rasmi na kikamilifu kama ilivyokuwa ikitarajiwa leo hii iweze kuwepo. Ila mtazamaji wangu, kuna jambo na kitu kizito kinazidi kujitokeza katika kesi yake Mheshimiwa Lissu. Mtazamaji wangu, kama kweli kungekuwa na nia ya maamuzi ya haraka kufanywa dhidi ya Mheshimiwa TunduLissu, basi mtazamaji wangu, hakuna yoyote yule ambaye angeweza kuzuia maamuzi ya haraka kufanyika dhidi ya Mheshimiwa TunduLissu. Na ndipo ambapo hii hapa ni dalili tosha ya ushindi kwake Mheshimiwa Lissu dhidi ya viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya saba muhula wa kwanza. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, ingekuwa vyema iwapo wewe hapo ungelifahamu hili kuhusiana na siasa za mwaka 2026 nchini Tanzania zitakavyokuwepo kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa TunduLissu ataweza kuachiwa huru. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, siasa zake Mheshimiwa Lissu sio siasa za mchezo ama sio siasa za kutolea mzaa, hasa kwa viongozi walioko madarakani. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo hata kabla ya zoezi kuu ama kukamatwa kwake Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa TunduLissu alikuwa akifanya rali mikoa mbalimbali. Alikuwa akijaza umati wa watu, watu ambao walikuwa wako radhi kutoa pesa ili chama Chadema kiweze kufikisha jinsi ambavyo kilikuwa kimeweza kuagizwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Tanzania. Ila wananchi hao wote walikuwa wakijitokeza kwa rali za chama Chadema, hawakuwa wakilipwa hata shilingi moja ama kiasi chochote kile cha fedha, jambo ambalo ni tofauti kabisa na jinsi gani ambavyo katika rali za CCM tulizokuwa tukizishuhudia na hata baadhi ya mambo yanayozidi kufanywa na viongozi wakuu wa chama cha CCM. Mtazamaji wangu, amekuwa akifanya hayo huku akilazimika kutoa fedha kulipa watu wanaozidi kuhudhuria rali zao, mwisho siku ikibaini na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo wananchi wa Tanzania wanazidi kulazimika kukubaliana na chama ambacho hawakipendi, ila kutokana na wao kuwa na nia na mpango wa kukidhi mahitaji yao na hata ya familia zao, kutokana na gharama kubwa ya maisha iliyomo nchini Tanzania, wanazidi kulazimika kufanya kile wanachozidi kuagizwa, ambapo itakuwa ni jambo tofauti kabisa kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa TunduLissu ataweza kuachiwa huru na mtazamaji wangu aweze kufanya kile ambacho anaamini kitaweza kusaidia mwananchi wa chini nchini Tanzania. Hii hapa ama hatua hii ndiyo hatua ambayo uongozi ulioko madarakani hivi sasa usingependa kwa njia yoyote ile iweze kutokea, na ndipo ambapo tunashuhudia mashuhuda huko katika mahakama ama kwa kesi yake Mheshimiwa Lissu wakiendelea kuichelewesha siku baada ya siku ili uongozi ulioko madarakani kuendelea kujipanga na kuangalia mbinu mpya ambayo wataweza kuitumia kumdhibiti Mheshimiwa Lissu kipindi na wakati ambapo atakuwa ameweza kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, amini usiamini, kila kile kinachozidi kufanyika hivi sasa huko mahakamani, Mheshimiwa TunduLissu yupo hatua moja mbele, na ndipo ambapo tumeweza kumshuhudia ameweza kusihi baadhi ya watu waliokuwa wameweza kujitokeza katika kesi ya leo hii huko mahakamani, siku ya kesho wasiweze kukosa, waweze kuwepo ili waendelee kuwa katika ukurasa mmoja na Mheshimiwa Lissu kwa kila kile anachozidi kukifanya. Mwisho siku sote tunafahamu kwamba kiongozi Mheshimiwa Lissu sio kiongozi anayejali maslahi yake binafsi, bali ni kiongozi anayejali maslahi ya mamilioni ya Watanzania, na ndipo ambapo leo hii Mheshimiwa Lissu ameweza kujipata huko gerezani kwa kesi ya uhaini, ila bado yeye na viongozi wakuu wa chama Chadema akiwemo Mheshimiwa John Heche, akina Mnyika na wengineo bado wapo mstari wa mbele kupigania wananchi wa Tanzania, na ndipo ambapo wanazidi kujumuika na Mheshimiwa TunduLissu huko mahakamani siku baada ya siku. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi kwa kile ambacho Mheshimiwa Lissu ameweza kukizungumza ama kukiagiza? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa itakuwa vyema wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.